Okay, ni kitu gani ambacho unakikumbuka sana wakati unaanzaanza muziki ambayo ilikuwa ni hustle yako kubwa mpaka leo unaikumbuka sana?
Ni kipindi cha tunaenda kurekodi kwa Master J. Nakumbuka ilikuwa 99 ndo wimbo wetu wa kwanza.
Ulikuwa unaitwaje?
Ulikuwa unaitwa Tenda Wema. Kwa hiyo tulikuwa hatuna usafiri. Tunajiandaa, jamani, kesho studio kuna wenzangu watatu. Kwa hiyo tunajiandaa. Kikubwa ambacho kwa kinatuchosha sisi ni maji. Kwa hiyo tunatafuta majagi, tunaweka maji, tunaweka kwenye begi. Tunaanza kutoka Manzese, tunapita Tandale, Mwananyamala, Kinondoni mpaka Masaki kwa mguu. Sasa sisi tukifika pale, kwa sababu studio kunakuwa kuna foleni kipindi kile, tunakaa, chakula chetu ni maji tu. Kwa hiyo tunakunywa maji, tukimaliza tunarekodi. Kwa hiyo siku nyingine mnaweza mkafika pale msirekodi, mkakuta labda kuna foleni ya bendi. Kipindi kile bendi zilikuwa zinarekodi sana kwa Marlon Minji ambaye ndo alikuwa anaisimamia studio ya Master J.
Ni mtu gani katika muziki ambaye yani tukisema Madee lazima yani katika maisha yako amekusaidia sana, yani kwamba bila yule kuna uwezekano mkubwa kwamba tusingekuwa tunamjua Madee kwa sasa?
Bwana, marehemu Abdu Bonge. Marehemu Abdu Bonge ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu ya muziki. Pia ukiacha maisha tu ya muziki, hata maisha ya kawaida. Vitu vingi sana alikuwa anajaribu kunihusia, kunikumbusha nikiwa kama mdogo wake. Kwa hiyo nampa nafasi kubwa sana. Mungu amlaze mahali pema peponi. Yeye ndo kanifanya mpaka mimi leo naweza kumiliki maisha yangu vizuri.
Yeah.
Naweza kuwa na marafiki ambao wananiamini, naweza kuwa na marafiki ambao wananikubali, naweza kwenda sehemu yoyote ile nikasema jamani, mimi Madee nataka nikope kiasi fulani, nikakopesha.
Yeah.
It's all about Abdu Bonge.